BMG pamoja daima.
Chama cha watoa huduma za afya binafsi Tanzania AFTA ni miongoni mwa wadau muhimu wanaoshirikiana na serikali katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria katika mkoa wa Geita. Takwimu za mwaka 2017-18 kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu zinaonyesha kwamba mkoa huu ni wa pili kitaifa kwa kuwa na kiwango cha juu cha maambukizi ya malaria cha asilimia 17.3, ukitanguliwa na mkoa wa Kigoma wenye asilimia 24.3.
Hapa katikati tumefanya mazoezi ya kujaribu kupima akina mama wajawazito. Huwezi kuamini, katika akina mama wajawazito 85 waliopimwa malaria, akina mama wajawazito wawili tu ndio walikutwa na malaria. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna dalili kwamba pengine juhudi zinazofanyika kwa maeneo, kwa makundi maalum kama kina mama kuwapa dawa za SP zinasaidia sana kuhakikisha kwamba zinaondoa vimelea vya malaria. Lakini pia tumefanya zoezi kwenye watoto wa shule ya msingi, watoto zaidi ya 160. Miongoni mwa watoto wale tulikuta asilimia 8 ya watoto wale walikutwa na vimelea vya malaria. Kwa maana yake inaonekana malaria imeshuka sana.
Hata hivyo, takwimu hizi ziko chini ikilinganishwa na mwaka 2015-16 ambapo kiwango cha maambukizi kilikuwa asilimia 38.1. Hivyo juhudi zilizopo zimesaidia kushusha kiwango hicho cha maambukizi mkoani Geita. Mkurugenzi wa miradi kutoka AFTA, Elizabeth Bonareri, anasema chama hicho kimetenga zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa kupambana na malaria mkoani Geita katika kipindi cha miaka mitatu kuanzia mwaka 2017.
AFTA inafanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma ya afya katika vituo binafsi, lakini pia katika vituo vya afya vya serikali. Na tuna programu mbalimbali ambazo tunatekeleza Tanzania nzima ambazo zinalenga kuboresha huduma mbalimbali katika vituo vya afya. Hapa katika mkoa wa Geita leo tumefika kwa ajili ya shughuli ya kuwaleta wadau wote katika mkoa mzima wa Geita pamoja kwa ajili ya kuongelea mradi wa malaria ambao AFTA imekuwa ikitekeleza kuanzia mwaka 2017. Na mradi huu lengo kubwa ni kuchangia katika kupunguza maambukizi ya malaria katika mkoa mzima wa Geita.
Bonareri ametoa kauli hiyo kwenye kikao kazi cha wadau wa kupambana na malaria mkoani Geita kilichofanyika mapema mwezi huu, kikiambatana na zoezi la kukabidhi vifaa tiba katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita kwa ajili ya kuboresha zaidi huduma ya upimaji wa malaria.
Tumeweza kukabidhi leo vifaa vya takriban milioni 20, lakini pia tumekabidhi ukarabati wa ujenzi wa jengo la maabara ambao pia linagharimu takriban milioni 30 ili liweze kutoa huduma ya upimaji wa malaria hasa katika kipimo cha microscopy katika viwango vinavyostahili, lakini pia kusaidia hospitali zote zilizopo katika mkoa mzima wa Geita waweze kufanya ile wanaita kwa kitaalamu external quality control kwa ajili ya kuboresha vipimo vya microscopy katika ngazi ya mkoa mzima wa Geita.
Tunafarijika sana tunapoona AFTA wanashirikiana na sisi kuweza kupanga mikakati mbalimbali ya kuweza kufanikisha shughuli hizi. Lakini pia tuna changamoto pia nyingi katika mambo ya community ambako ndo hasa pia AFTA wanatusaidia kwenye masuala yote ya kutumia nini vyandarua. Tunaona wananchi wetu wanapopatiwa vyandarua wakati mwingine wanavitumia kwa kulalia, wanavitumia kufunika mifugo kama bata, vifaranga, kitu ambacho kinapingana sasa na ile adhima ya serikali ya kuzuia ugonjwa huu wa malaria. Kwa hiyo moja kwa moja sisi kama wataalamu wa afya tuna kazi ya kufanya kwao. Tunatakiwa tuhakikishe tunapeleka elimu ya kutosha, pengine basi na viongozi wetu kama hivi waweze kuwa wanasimamia miongozo mbalimbali ambayo itaweza kusaidia watu wengine kuweza kutumia zile vyandarua na miongozo mingine ya utumiaji wa dawa za malaria ikiwemo na masuala mazima ya upimaji.
Pia AFTA kwa kushirikiana na kampuni ya Afya Microfinance kwa ufadhili wa wadau wa maendeleo Comic Relief inawasaidia watoa huduma wakiwemo wataalamu wa maabara kuimarisha huduma zao katika jamii.
Kwa hiyo tuliingia mikataba na masupplier. Kwa hiyo sisi hela tulikuwa tunalipa kwa supplier, supplier alikuwa ana deliver stock kwa mkopaji, alafu mwisho siku mkopaji analipa hela AMIF.
Mganga mkuu mkoani Geita Dr. Japhet Simeo anasema juhudi mbalimbali ikiwemo kunyunyizia dawa ya ukoko majumbani, elimu sahihi kuhusu matumizi ya vyandarua vyenye dawa, utunzaji mazingira ikiwemo kufyeka nyasi na kufukia madimbwi, pamoja na kuwahimiza wananchi kuwahi katika vipimo zimesaidia mapambano dhidi ya malaria licha ya kuwepo changamoto za kibiolojia katika mapambano hayo.
Hali ya jotoridi la mkoa wa Geita linanawilisha au tuseme ni rafiki kwa mazalia ya mbu. Na joto rafiki kwa mazalia ya mbu ni nyuzi joto kati ya asilimia 18 mpaka 32. Walioko chini ya asilimia 18 unaweza kukuta malaria ni kidogo sana, au chini ya zaidi ya asilimia 36 huko malaria itakuwa ni kidogo sana.
Hamani Matem ni katibu tawala msaidizi mkoani Geita. Hapa anatoa neno la shukurani kwa niaba ya mkuu wa mkoa Mhandisi Robert Gabrieli kutokana na juhudi zinazofanywa na AFTA kwa kushirikiana na serikali katika kupambana na malaria mkoani Geita.
Kwa niaba ya uongozi wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na wa serikali nzima kwa ujumla, napenda kutoa shukrani za dhati kwa misaada ambayo hii shirika la AFTA limetoa katika mkoa wetu. Tumeshuhudia hapa kwamba imetoa kompyuta, imetoa darubini kwa ajili ya kupimia malaria katika maabara yetu katika hospitali ya mkoa wa Geita, lakini vile vile imetoa gozi na vifaa vingine vingi ambavyo vina thamani zaidi ya shilingi milioni 31 katika kupambana na malaria. Kwa hiyo tunatoa shukrani za dhati kwa msaada mkubwa ambao umeutoa, ambao natumaini kwamba vifaa hivi vitasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza maambukizi katika mkoa wetu wa Geita.
Asante kwa kuitazama BMG Online TV. Mimi ni George Binagi, GB Pazo.
BMG pamoja daima.